Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia watatu ambao Mtume alimuhusia Abu Dharri ni kwamba pahitajika kila Muislamu aswali kwa wakati wake, kwa sababu Mtume alimuhusia Abu Dharri, wasalli salatan liwaktiha, swali swala kwa wakati wake. Kisha akaendelea kumwambia, wa idha wajadta al-imama qad salla faqad ahrazta salataka wa illa fahiya nafila. Maneno haya ni kumaanisha kwamba unapokuja kwenye swala kwa wakati wake uswali, hata ikiwa patatokea imamu akawa swala ile anaichelewesha, wewe swali kwa wakati wake, kisha pale imamu anaposwali kwa ule wakati aliochelewesha na wewe uswali, itakuwa swala yako ya kwanza ulioswali ni faradhi, na swala hili ambayo kwamba uliomfuata imamu baada ya imamu kuchelewesha itakuwa ni sunna kwako wewe, na haya yameelezwa na Imamu Nawawi. Kwa hivyo ni maana ya kwamba pahitajika Muislamu aswali swala kwa wakati wake. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi aliulizwa, ayul a'mali afdal, ni amali gani ambayo kwamba ni bora? Moja alilolijibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyoyajibu ni uswali kwa wakati wake. Kwa hivyo, maashra sada, kuchelewesha swala ni moja katika nyasia ambazo kwamba tunazozidharau za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ni moja katika kudharau fadhila za amali ambazo kwamba zilizoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahitajika tuswali kwa wakati wake, na ikitokea pale unaposwali imamu anachelewesha swala, basi wewe swali kwa wakati wake, kisha urudi uswali na imamu kwa ule wakati aliochelewesha, na swala ile ya imamu itakuwa ni nafila kwako wewe. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa maelezo haya ambayo kwamba tumeeleza kiufupi hali ambayo kwamba ya Mtume aliyomuhusia Abu Dharri uswali swala kwa wakati wake, na wewe swali kwa wakati wake. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.